Wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda huu nataka kuzungumza juu ya siri ya Mungu kuvaa mwili. Siri ya Mungu kuvaa mwili ambayo inatukumbusha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tusomapo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 1 na mstari wa 15, tunakuta neno linasema ni neno la kuaminiwa, tena linastahili kukubaliwa, ya kwamba Yesu Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa wenye dhambi, na wa kwanza wao ni mimi. Hebu wapendwa, kupitia maneno haya moja yanatudhihirishia siri ya Mungu kuvaa mwili. Siri ya Mungu kuvaa mwili inajitokeza kwa lile jina ambalo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jina la Mungu aliyevaa mwili. Lakini pia tunakuta Kristo mpakwa mafuta ambaye ni mwanadamu ambaye anakaa katika hali ya kiungu. Na hapa tunasema ya kwamba katika shairi hili tunakuta Yesu ambaye ana hali mbili, Mungu mia kwa mia au Mungu halisi na tena mwanadamu halisi. Ya pili, kwa neno hili tunataka kusema Mungu kuvaa mwili ilikuwa siri na tena ilikuwa takatifu. Ilikuwa takatifu kwa maana mtoto ambaye ilibidi azaliwe alikuwa mtakatifu na alipewa jina ya mwana wa Mungu, kama unasoma Luka sura 1 mstari wa 35. Lakini pia ukisoma Yohana Injili sura 10 na mstari wa 36 unakuta ya kwamba neno linasema aliyetumwa alitakaswa na Baba. Lakini pia jambo hili, Mungu kufanywa mwili, ilikuwa siri ya ajabu ya Mungu peke yake. Na kama siri ya ajabu ya Mungu peke yake unaweza kuikuta kwa Waefeso sura 3 mstari wa 8 hadi 11. Kilicho cha ajabu, ingawaje ilikuwa siri ya Mungu peke yake, tunakuta ya kwamba kwa nukta ya tatu, Mungu kufanywa mwili ilikuwa siri ya Mungu, lakini Mungu akaifunulia malaika, akawafunulia malaika jambo hili. Usomapo katika Timotheo sura 3, Timotheo wa kwanza sura 3 na mstari wa 16. Mungu akafunulia malaika kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba malaika ni watumishi, ni wajumbe wanaotumwa kwa watumishi wa Mungu ili wapeleke habari. Lakini zaidi ya hiyo tunakuta ya kwamba, hebu mpendwa, Mungu kuvaa mwili au kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni siri ya ajabu ya Mungu na ambayo ilifichwa tafadhali kwa wadaimon na ikafichwa pia kwa nguvu zozote za giza. Na hii unaweza kuikuta kwa Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 7 hadi 8. Wadaimon hawakuelewa mpango wa wokovu wa Mungu, mpango wa wokovu wa binadamu kupitia Mungu kuvaa mwili. Na kwa mwisho tuseme basi, Mungu kuvaa mwili ilikuwa siri ya Mungu, lakini ikafunuliwa kwa huruma zake kwetu sisi ambao ni wanadamu, kwetu sisi ambao ni kanisa lake. Na hii unaweza kuikuta kwa Luka sura 10 mstari wa 17 hadi 24. Tuseme ya kwamba Mungu kuvaa mwili au kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni zawadi ya ajabu ambayo Bwana ameleta kwa binadamu ili kupata kuwaokoa, na ilikuwa na mwili wa Kristo ambao ni kanisa, na ambamo leo jina la Yesu linatukuzwa na tunatangaza upendo wa Mungu, rehema za Bwana na Natangaza pia wema wa Mungu. Bwana akubariki.